Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais mkuu wa taifa hili la Kenya, Rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kutokana na uongozi aliokuwa nao kuongoza taifa hili la Kenya kwa miula miwili, kwa kweli kutokana na ujasiri aliokuwa nao kuongoza taifa hili la Kenya pamoja kujishughulisha na vyama vingine pamoja na mashirika kama la AU. Leo hii ni habari njema kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuwa ameweza kuongezwa wadhifa mwingine katika shirika hilo la AU. Naam, licha ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa na shida ama kutokuwa na uhusiano mwema na aliyempisha katika mamlaka ya kuongoza taifa hili la Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, bado shirika la AU limeweza kumtambua Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama baadhi ya viongozi ambao wanafaa kuendelea kuongoza shirika hilo la AU. Kiongozi huyo wa zamani wa nchi, hata hivyo, hajaweza kung'ang'ania siasa za jimbo hilo, akimwambia ama akijibu utawala wa Kenya Kwanza, kinyume na matarajio ya washirika na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakiamini ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kung'ang'ania nafasi hiyo ambayo ameweza kuipata katika shirika la AU. Umoja wa Afrika unasema ya kwamba wameweza kuamua kumchagua aliyekuwa mkuu wa nchi hapa katika taifa hili la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuongoza timu ya uchaguzi ambao utaweza kutekelezwa katika kaunti ya Nigeria hivi karibuni. Na hii ni wazi ya kwamba rais huyo wa zamani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ataweza kuwa katika viongozi ambao wataweza kufuatilia uchaguzi ambao utaweza kufanyika Nigeria wiki chache ambazo zimeweza kupangwa. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.